Zakayo Kiongo.
Na kusikia unalalamika sana.
Ya mvuto wa dabi unapungua kwa sababu ya matokeo yanayotokea hapo uwanjani, isitoshe na marefa wanavyoamua. We cheki lile goli, lile goli ilikuwa goli. Penati waliomnyima Kibu Denis ile pale ilikuwa penati halali. Ndio maana ukiangalia uwanja hujai kutokana na marefa wanavyochezesha mpira. Mimi ni hayo tu. Dabi, mvuto wa dabi unapungua. Mvuto wa dabi unapungua.
Bado tuko hapa kwa Mkapa na niko na mama hapa, lakini sauti imekauka. Mambo?
Poa.
Sauti imeenda wapi?
Kushangilia.
Haya. Matokeo, mpira umemalizika, mmefungwa. Una lipi la kuzungumza?
Tuna lipi la kuzungumza? Refa hii.
Bado tupo kwa Mkapa na niko na mama. Habari yako?
Salama.
Pole sana na matokeo.
Ndio hivyo matokeo tumekubali, tutafanyaje?
Umefungwa lakini sauti imekauka.
Kushabikia tena. Ila nimeumia sana. Yaani waamuzi wameamua vitu vya ovyo, hawajatendea haki. Wameamua vitu ambavyo yani sivyo. Ila mchezo wa leo kwa kweli Simba wachezaji wamejitahidi sana. Wamejitahidi, isipokuwa waamuzi ndio hivyo wamewabeba.
Kwa maana hiyo bahati haikuwa kwenu, lakini ubora wa kikosi chako unauaminia.
Yaani nimekubali, yani mnakikubali. Nakikubali na nimekubali. Kikosi kizuri, na naambia Yanga wajitayarishe. Mwakani watakoma, ila marefari waache kuwabeba.
Okay, sawa. Pointi 5 mmeangusha tena kunako msimamo wa ligi. Unaiona wapi nafasi ya Simba katika ushindi wa NBC kwa mwaka huu?
Mwaka huu kwa kweli timu, japokuwa timu katikati tuli nani sana, ilijichanganya mambo mengi, kulikuwa hatujakaa vizuri. Kwa hiyo tukaamua kusajili wachezaji wazuri. Naamini kwa mwaka huu Mungu akijalia mwakani inshallah tutafanya vizuri zaidi ya hapa. Ila kikosi chetu tunakijenga sasa hivi kwa sababu kilikuwa kimeanguka kabisa. Kwa hiyo sasa hivi tumeweka wachezaji wapya, mwakani na hii hatujajuana bado. Kikosi bado hakijajiungana. Ila nahisi mwaka huu tukiungana, mwakani tutakuwa vizuri, mwakani mtakoma. Yanga mwakani wajifunge. Ubaya ubwela.
Shukrani sana.
Asante.
Haya, huyo ni mama ambaye yeye ameumizwa na matokeo. Lawama zinarudi kwa refari bado. Tuko hapa kwa Mkapa na mashabiki ni wengi. Nataka tuzungumze na wengine watuambie matokeo wameyapokeaje. Mambo?
Poa, kwema.
Uko poa?
Tupo poa.
Alama 3 muhimu tena amezichukua mbele ya Simba. Una lipi la kuzungumza?
Mchezo ulikuwa mzuri. Leo tulitarajia matokeo. Simba ni mteja wetu tu. Leo tu alikuwa amekuja kupunguza idadi ya magoli, lakini hakuja kuchukua pointi 3 zidi yetu vidume. Kwa hiyo wacha wasemeseme nini sasa hivi wao wanajitafuta, lakini ukweli wao walikuwa wanauelewa. Na ndio maana utaona hata kipindi cha pili Gamondi alishawaona kuna kitu kinakosekanika mbele pale, akaingiza Mzize, akaingiza Musonda. Kwa hiyo kukawa kunafanyika high pressing kule kule mbele, mabeki wao wakawa hawako comfortable kabisa, na pale ndio kazi ilipoanzia sasa.
Mashabiki wa Simba wanalalamika kwamba eti refari amewabeba. Kuna ukweli wowote katika hilo?
Referee hachezi, hayo ni maneno tu. Kwa hiyo mimi sitaki comment chochote kuhusu referee. Mimi ninachojua nimechukua pointi 3 kwa mtani. Hayo maneno maneno siku zote hayaishi katika mechi kama hizi. Kwa hiyo Simba wajipange upya, wajipange. Hawana uwezo wa kumfunga Yanga kwa sasa. Leo nilikuja najua matokeo, tunabeba pointi 3 muhimu. Na ndio kitu kilichotokea.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Asante sana.
Okay, bado tuko hapa kwa Mkapa na mashabiki bado wako wengi sana. Kaka, habari yako?
Nzuri.
Nakuona yani umepanic, una hasira.
Nimeumia
Pole pole.
na refa. Unasikia bwana? Tumepiga mpira vizuri, tumewakamata Yanga. Alikuwa Kagoma na Debora Mavambo. Wamekamata timu yote. Tumecheza mpira mara kwanza tukatalia penalti kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili tunacheza mpira tumetafuta nafasi, Kibu kaingia kwenye penalti. Tumepata penalti, Kayoko kaja akatoa nje. Tumepiga foul, imepiga cross ya juu. Kibu kafunga goli la kichwa. Kayoko kataa goli. Unaona bana? Kwa hiyo sasa nasema sisi hatujafungwa na Yanga, katufunga Kayoko leo. Nadhani kila mshabiki ndani kaona, hata shabiki wa Yanga wenyewe wameangalia ule mpira. Man of the match leo ni Kayoko.
Kwa maana hiyo kikosi chako cha Simba kimecheza vizuri kabisa.
Ateba pia alikuwa anakabwa na watu 4 5. Umeona bwana?
Lakini si Ateba, hata Aziz Ki alikuwa anakabwa.
Na sisi tulikuwa tunaingia golini mara nyingi. Tukiingia katikati wachezaji wetu wanakatwa, refa anaacha.
Okay, sawa. Mmeingia golini mara nyingi lakini hamjafanikiwa kupata matokeo. Unadhani?
Tumepata goli, tumepata goli. Ujue hii dabi. Dabi unapata goli gumu na refa anatakiwa uangalie. Imepigwa cross, mtu kapiga kichwa, limeingia goli zuri tu. Watu wote uwanjani wataharaki, ile goli limekataliwa vipi?
Lile goli angetufunga mpinzani wetu lingekubaliwa, mimi nakwambia. Sisi alotufunga leo ni Kayoko, sio Yanga. Yanga ana mpira, ndio na klabu bingwa vile timu ile. Hana timu. Timu hawana.